Nitakumbuka kuwa kuanzia tarehe 24 mwezi wa saba kumekuwa na mfululizo wa makala kwenye magazeti mbalimbali kuhusiana na masuala yanayohusu sekta ndogo ya mkonge nchini, hususan wakulima wadogo wa mkonge chini ya vyama vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, vya Hale, Magoma, Magunga, Gombezi na Mwelia vilivyopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga. Gazeti la Raia Mwema la tarehe 24 mpaka 30 Julai kwa mfano lilichapisha makala kwenye ukurasa wa 9 yenye kichwa cha habari ambacho kinasomeka kwamba kinachoendelea kwenye mkonge utamwaga machozi. Tarehe 26 Julai 2024 gazeti la Tanzania Leo lilichapisha makala kwenye ukurasa wa 11 yenye kichwa cha habari kinachosoma kinachoendelea kwenye mkonge ni ukatili kwa wakulima, serikali ingilie kati gharama za usindikaji. Na tarehe 30 Julai 2024 gazeti la Jamhuri ambalo linatoka tarehe 30 Julai mpaka Agosti 5 lilichapisha makala katika ukurasa wa 9 inayosomeka Bashe, ishu ya mkonge unaiweza. Kwa ujumla, mambo makubwa yaliyogusiwa na waandishi kwenye makala hizo ni mambo yafuatayo. Moja ya kwanza ilikuwa ni kwamba kampuni ya Sisalana kupandisha bei ya huduma ya uchakataji kutoka shilingi milioni 1 kwa tani hadi shilingi 1,250,000 kwa tani ya mkonge. Hilo ni eneo la kwanza ambalo lilizungumzwa sana kwenye hizo makala. Eneo la pili lilihusu uchakavu wa mitambo ya uchakataji wa mkonge, yani makorona, yanayomilikiwa na kampuni ya Sisalana Limited unaosababisha hasara kubwa kwa wakulima wa mkonge. Eneo la tatu lilihusu suala la ununuzi wa mkonge na changamoto zake. Na swala la nne lilihusu suala la umiliki wa makorona baina ya NSSF na AMCOS kwa uwiano wa asilimia 60 na 40 mtawalia. Sasa ufafanuzi wa bodi ya mkonge kama msimamizi wa sekta ndogo ya mkonge ni kwamba jambo la kwanza kuhusu kampuni ya Sisalana kupandisha bei ya huduma ya uchakataji kutoka shilingi milioni 1 kwa tani hadi shilingi 1,250,000 kwa tani. Hoja hii ni ya kweli. Tarehe 14 mwezi wa saba Bodi ya Mkonge Tanzania ilipokea nakala ya barua kutoka kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited yenye kumbukumbu namba STCL mkwaju AMCOS mkwaju VOL 1 mkwaju 42 ya tarehe 13 Juni 2024 kwenda AMCOS yenye kichwa cha habari maboresho ya utendaji wa kampuni. Kwenye maelezo ya barua hiyo, kampuni ya Sisalana ilizungumzia pamoja na mambo mengine kusudio la kufanya maboresho ya bei na kueleza kuwa inapendekeza bei iwe shilingi 1,225,000 kwa meta 35 za tani. TSB kama msimamizi ilisubiri majibu ya barua hiyo kutoka kwa AMCOS kuhusiana na hoja za kampuni ya Sisalana. Tarehe 15 Julai 2024 AMCOS waliandika barua kwa TSB kuomba mwongozo wa bei ya usindikaji baada ya kupokea hati za madai ya malipo, yani invoices, zenye bei mpya ya usindikaji. TSB ilielekeza uongozi wa AMCOS kutolipa ankara au invoice hizo mpaka suala hilo litakapofanyiwa kazi na akaamuliwa kwa pamoja baina ya bodi ya mkonge, kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited, mrajisi wa mkoa wa vyama vya ushirika wa Tanga pamoja na AMCOS yenyewe. Tarehe 14 mwezi wa 6 2024 TSB ilikutana na kampuni ya Sisalana na tarehe 30 mwezi wa saba, yani jana 2024, TSB ilikutana na AMCOS kujadili swala hili. Nichukue fursa hii kuwaeleza wakulima wadogo wa mkonge wa Korogwe pamoja na AMCOS kutulia, kwani swala hili tunalifanyia kazi. Tutakuwa na kikao cha dharura siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 baina ya TSB, Sisalana, mrajis wa Tanga wa vyama vya ushirika pamoja na AMCOS siku ya Ijumaa tarehe 8 mchana katika ukumbi wa mikutano wa TSB makao makuu. Ni vyema wadau wote wa sekta ya mkonge kujizuia na kutozua migogoro inayoweza kuzua taharuki katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo utulivu ni jambo muhimu sana. Tufuate taratibu na kushirikishana.
Swala la pili lilihusu uchakavu wa mitambo ya uchakataji wa Mkonge (makorona) yanayomilikiwa na Sisalana Limited unaosababisha hasara kubwa kwa wakulima wa Mkonge. Ni kweli kuwa mitambo ya uchakataji wa Mkonge iliyopo kwenye mashamba ya Hale, Magoma, Magunga, Ngombezi na Mwelya ambayo inamilikiwa na kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited ni mitambo ya zamani tangu enzi za mkoloni. Lakini ni ukweli usiopingika kwa mitambo hiyo ni mitambo bora na yenye ufanisi mzuri katika kuzalisha singa bora kuliko sehemu kubwa ya mitambo ya kisasa. Hii ndio sababu makampuni yote makubwa ya Mkonge kama vile Amboni Plantations Limited, Mohammed Enterprises Limited, Highland Estates Limited, SFI na makampuni mengine yanatumia makorona sawa na hayo ya Sisalana. Tofauti iliyopo ni matunzo, usimamizi wa mitambo na uendeshaji wake. Lakini kwa ubora, mitambo hii ambayo inaonekana kuwa ni chakavu ni mitambo bora sana ikiwa inafanyiwa matunzo kwa wakati. Kwa mitambo ya Sisalana ikifanyiwa matengenezo vizuri kama inavyofanyika kwa makampuni ya wakulima wakubwa na kuiweka katika ulingano sawa, yani setting, ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi na kupunguza hasara ya kutupa shimoni singa za wakulima. Hivyo tatizo sio makorona, ila tatizo ni usimamizi mbaya na uendeshaji mbaya wa mitambo hiyo chini ya kampuni ya Sisalana. Natoa wito kwa kampuni ya Sisalana Company Limited kufanya matengenezo ya haraka ya mitambo yake, hasa shamba la Magoma, Mwelya na Ngombezi kwa sasa, kwa kuwa hali ya mitambo katika mashamba ya Hale na Magunga ina nafuu, lakini Magoma, Mwelya na Ngombezi hali sio nzuri sana. Kwa hiyo nawaagiza Sisalana wahakikishe kwamba wanakamilisha matengenezo ya mitambo hiyo kwa haraka ili kupunguza hasara kwa wakulima